Pia serikali imetoa agizo la mazao yote ya kimkakati kununuliwa kupitia katika vyama vya ushirika, tukilenga kwenye AMCOS. Sisi kama Tume ya Maendeleo ya Ushirika tumeendelea kufanya kazi kwa karibu sana na bodi za mazao husika ili kuhakikisha mkulima anapata ile iliyo thamani yake, na pamoja na kuhangaika na mazao ya kimkakati, lakini sasa hivi tunapanua wigo hata yale mazao ambayo yalikuwa yanaonekana yana shida upande wa masoko. Tume ya Maendeleo ya Ushirika tumeendelea kuingia kwa undani kuhakikisha tunayaingiza katika mfumo ili mkulima anapolima mazao hayo, swala la kuhangaika na soko, na wakati serikali ipo ambayo ina wataalamu wa kuweza kulisaidia hilo, basi na yenyewe tumeanza kuingilia kwa baadhi ya mazao ambayo wala sio ya kimkakati, lakini ili kumhakikishia mkulima anapata bei stahiki. Wale ambao mmeingia kwenye vyama vya ushirika, sio kwamba mmeingia kwa bahati mbaya, na kama kuna mtu ameingia, nazungumza kwa lugha inayoeleweka. Kule nyuma vyama vya ushirika vilitumika kama sehemu ya wapiga dili. Serikali inaposema tunakwenda kuviimarisha vyama vya ushirika na haya mazao yapitie huko, wakati fulani tunanusa harufu isiyokuwa nzuri ya baadhi ya viongozi.
Kwa majina ninaitwa Primus Kimaryo, mimi ni kaimu mkurugenzi mkuu bodi ya kahawa. Ndugu zangu, kama alivyokwisha kutangulia mwenyekiti wa kikao hiki Mheshimiwa RC, ni kwamba nyote mnafahamu zao la kahawa liliingizwa kwenye zao la kimkakati pamoja na mazao mengine sita, yalikuwa matano kaongezwa mchikichi, na serikali imeshafanya mageuzi makubwa sana. La kwanza lilikuwa ni swala amelizungumza mwenzangu wa ushirika, wakulima wote kujiunga kwenye ushirika na kuuza mazao yao kupitia mfumo wa ushirika ili mkulima aweze kumiliki mnyororo wake wa thamani na kufanya maamuzi katika ubora na tija kwenye uzalishaji. Lakini serikali imeenda mbali zaidi baada ya kusikia hoja zenu kwamba tuangalie namna sasa ya kuwa na minada kwenye kanda. Kwa maana hiyo, tamko mliosikia na maelekezo ni kwamba kutakuwa kuna kanda nne kwa ajili ya minada ya kanda. Kanda hizo ni Songwe kwa mikoa inayozunguka hapa, Katavi, Mbeya, Songwe wenyewe na watu wa Mbinga itakuwa Njombe, hivyo hivyo, na kanda ya Kagera kwa kahawa za mikoa ya Mara, Mwanza, Kigoma, Kagera yenyewe na Kilimanjaro kwa kahawa za Manyara, Arusha, Tanga, Kilimanjaro yenyewe hadi Morogoro. Kwa maana hiyo ndio tuko kwenye mchakato huo, na bodi tayari imeshafanya maandalizi ikiwa ni pamoja na kuandaa taratibu za uendeshaji wa minada hii kikanda, na tutaifanya kwa mujibu wa sheria ya kahawa. Na minada hii kutokana na uhalisia wa zao la kahawa tutaifanya baada ya kahawa kutayarisha kwenye ngazi ya awali, kwa maana ya parchment, hata estate clean zile ambazo tunazizalisha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kimsingi zoezi hili la kudai minada tulianza muda mrefu sana. Nishukuru angalau kwa kukubaliwa, lakini bado nina mashaka na mazingira ya minada itakavyofanyika kwenye kanda. Msemaji wa bodi ameelezea zaidi kwenye kahawa aina ya parchment.
Kaelezea sana, alafu nikawa na hofu kwamba kama kutakuwa na ruhusa ya mimi mwenye tani 5 kupeleka mnadani, AMCOS zitakufa, lazima zitakufa. Ameelezea hiyo, lakini hajaelezea kwenye clean coffee. Lingine, mkuu wa mkoa anasema mnada ule wa kitaifa kama mtu kama AMCOS itahiari ipeleke. Hapana, bado hatujawa huru na minada hii. Kwa nini kama mkoa wa Songwe, kama kanda ya Songwe tusiseme marufuku kupeleka kahawa nje ya mnada wa kanda? Kwa nini tusiseme hivi ili kuboresha minada yetu? Hii nina mashaka kwamba inawezekana hatujakubaliwa, kwamba masharti yatatubana, lakini unaambia magodauni ya AMCOS yatahifadhi kahawa, hakuna litakalofaulu kufanya hivyo kwa ajili ya usalama. Huko nyuma ilitokea tulikuwa tunavunjiwa magodauni, hakuna aliyetunza nani, huwa tunapima kahawa inaenda kiwandani. Minada ya kanda ifanyike kama mnada wa kitaifa unaoitwa mnada wa dunia, tufuate sheria hizo.
Mambo ya kahawa haya yataka mashauriano mapana sana. Hata mimi nataka nipate uelewa. Tunapozungumzia mnada wa kanda na mnada ule wa kitaifa, kama minada yenye sifa moja, na napata kuchanganyikiwa kidogo. Naona kama huu mnada wa kanda unazungumzia parchment coffee peke yake, kama sijaelewa, lakini ule wa kitaifa tunazungumza clean coffee. Sasa basi, kama ni sasa itakuwa hii minada ielezwe tofauti tofauti na sifa zake na namna itakavyofanya kazi na namna mkulima huyo atakavyonufaika.
Chumba cha mnada tutakuwa tunahitaji chumba chenye kuingiza wanunuzi wapatao 50, na pia wakulima wenye kahawa zao wanaweza wakaja wakakaa nyuma ya wale wanunuzi. Kwa hiyo chumba hata kama hiki kinafaa kuwa chumba cha mnada. Kinachotakiwa tu ni kwamba kiwe kina umeme kwa ajili ya sisi kama bodi tutakuwa sasa tuna vifaa vya kompyuta na projekta kwa ajili ya kuonyesha ile minada inavyoenda, watu wote waweze kujua bei na kuweka na kuprinti zile invoices hapo hapo baada ya mnada.
Swala la kuleta minada kwenye kanda kama ambavyo serikali imeagiza kupitia waziri mkuu, mimi kama mkuu wa wilaya ya Mbozi nimelipokea vizuri, kwa sababu ilikuwa ni hitajio la wananchi na wakulima wa kahawa wa Mbozi kwa muda mrefu, na sasa serikali imesikia kilio chao na kuleta mnada huu, na naamini majadiliano ambayo yamefanyika na mapendekezo ya wakulima wa Mbozi serikali itayazingatia pamoja na bodi ili yaweze kutekelezwa na mnada uanze huo mwezi wa 7 kama ambavyo imekusudiwa. Lakini pamoja na kwamba tunaleta mnada Mbozi, swala la bei kwenye mnada halitabiriki. Kwa hiyo nilikuwa na washauri wakulima wetu sasa waanze kutumia mbinu za kisasa za fedha, ikiwa ni pamoja na kufanya hedging ya bei ili waweze kupata bei ile ambayo wanaikusudia, hata kama bei ile ya mnadani itakuwa imeshuka.
Leo tuko kwenye kongamano hili la wakulima wa kahawa, wadau wa kahawa, tukizungumzia ushirika, lakini tukizungumzia umuhimu wa wao kunufaika na mazao wanaozalisha. Moja ya vitu ambavyo serikali na sera ya Chama cha Mapinduzi ni kwamba lazima tuimarishe ushirika, mahali ambapo watu wanaweza kukusanya mazao yao kwa pamoja na wakiwa ikiwa bora watapata bei nzuri. Kwa mimi kama mwenyekiti wa chama nimefurahi sana kwa uamuzi wa serikali kwa kukutanisha wakulima wadau ili waweze kupata mawazo mbalimbali ambayo wao kama wakulima wanaofikiri kwamba yakifanyika wataweza kupata au kunufaika na kilimo chao.
Haya mazao yote ya mkakati tunataka kuangalia ni namna gani wakulima watapata kipato zaidi ya hali ilivyokuwa huko nyuma. Kwa hiyo la kwanza lililofanyika, moja ni kuunganisha nguvu za wakulima kupitia ushirika. Kwa hiyo hili liko wazi kabisa kwamba thamani ya ushirika inaeleweka, nguvu yake ya ushirika katika kutafuta nguvu ya soko na vile vile katika manunuzi ya pembejeo. Unapotumia mfumo wa ushirika unakuwa na bargaining power ya kutosha. Sasa serikali imekwenda mbali zaidi baada ya hoja ambazo zilianzishwa kwenye kanda hii kwamba sasa minada na yenyewe pia irudi Kwa wakulima kwenye kanda, na serikali imesharidhia hiyo, na kwamba kwa kuanzia msimu unaokuja wa 19-20 tutaanza minada ya kanda. Bado swala kubwa na la muhimu linakuwa ni kuongeza tija na ubora wa kahawa. Kahawa bado ikiwa bora itapata bei nzuri, na kahawa ikiwa na tija, kwa maana gharama za uzalishaji kushuka na kuongeza uzalishaji, mkulima ndipo atapoweza kupata faida kubwa na bei nzuri.